Na tungali katika somo letu kuhusu Injili ya Yesu Kristo ambalo somo tulilianzisha majuma kadhaa yaliyopita. Na katika somo hili tumeshathibitisha kwa upana katika maandiko matakatifu ya Biblia kwamba Injili ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu aliitoa katika Agano la Kale na kuitimiza katika Agano Jipya. Injili haikuhubiriwa katika Agano la Kale, iliahidiwa tu kwamba itakuja kuhubiriwa atakapokuja Kristo. Na hayo tumeyathibitisha katika maandiko kwa kipana na kirefu. Tumethibitisha pia katika maandiko ya kwamba Injili inamhusu Kristo, mwana wa Mungu. Ujumbe wa Injili ni ujumbe maalum ambao unaongea kuhusu Yesu Kristo. Ujumbe wa Injili ni ujumbe maalum, is a specific message, is a particular message ambao unaongea kuhusu mambo makubwa yaletao wokovu kwa wanadamu ambayo Mungu ameyafanya kwa njia ya Yesu Kristo. Ujumbe wa Injili ni habari njema inayomhusu Yesu Kristo. Hayo tumeyathibitisha pia kwa kipana na kirefu katika maandiko majuma yaliyopita. Tumethibitisha pia kwa kipana na kirefu katika maandiko ya kwamba Injili ya Bwana Yesu inahusiana moja kwa moja na hukumu ya Mungu. Ujumbe wa Injili unahusiana moja kwa moja na hukumu ya Mungu itakayokuja, ambapo Mungu atawahukumu kwa haki watu wote waliokufa na walio hai. Ujumbe wa Injili unaleta kwa watu neema kuu ya Mungu ambayo inawaokoa watu kutokana na ghadhabu kuu ya Mungu itakayowateketeza wote wasioipokea neema hiyo kupitia kwa imani ya Yesu Kristo. Mungu ameleta ujumbe wa Injili kupitia kwa Kristo kama njia ya watu kujiepusha na kuhukumiwa adhabu katika hukumu ya Mungu ambayo ameitayarisha na kuipangia siku yake, na sasa amelete ujumbe wa Injili, ujumbe wa Kristo, ili wanadamu waokoke kutokana na hukumu ya adhabu watakaohukumiwa wote ambao hawakupokea Injili ya Bwana Yesu. Hayo ni mambo ambayo tayari tumeyapitia, na tumeongea pia kuhusu vile ujumbe wa Injili ni ujumbe wa wokovu na ni kwa watu wote. Tumeshathibitisha pia kuwa malengo na kusudi la Mungu katika Injili ni kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye nguvu na mamlaka ya dhambi na mauti. Imani ya Kristo lengo lake kuu ni kuziokoa nafsi za waaminio. Ujumbe wa Injili unasisitiza kuwa hakuna wokovu kwa watu kupitia kwa njia nyingine yeyote ile isipokuwa ile njia ya kumwamini Bwana Yesu. Na ujumbe wa Injili unaweka wazi nafasi ambayo Mungu ameitoa ili watu watubu, na wakishatubu wapate msamaha kamili wa dhambi, wapate ondoleo la dhambi zao, kwa sababu hukumu ya Mungu inahukumu dhambi, na wote ambao watapatikana na dhambi katika hukumu hiyo watahukumiwa adhabu. Njia pekee ya kupona ama ya kuepuka ghadhabu na punishment ya Mungu ni kutopatikana na dhambi atakapowahukumu watu Mungu wetu. Na njia pekee ya mwanadamu kutopatikana na dhambi katika hukumu ya Mungu ni kama dhambi zake zimeondolewa. Kwa sababu tunajua katika maandiko ya kwamba watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu atakayesimama mbele za Mungu bila dhambi, ila tu awe dhambi zake zimeondolewa. Ndio kwa maana ujumbe wa Injili unasisitiza ya kwamba Yesu Kristo anakuja kama mwanakondoo ambaye Mungu amemtoa kwa madhumuni na makusudi ya kuondoa dhambi ya ulimwengu. Tunapokuja kwa Kristo, dhambi yetu inaondolewa, tunakuwa tayari kusimama mbele za Mungu bila dhambi yoyote, sio kwa sababu hatukutenda dhambi, lakini ni kwa sababu dhambi yetu imeondolewa na huyo mwana kondoo wa Mungu kwa njia ya mauti ya damu yake. So tumethibitisha mambo hayo kadha wa kadha. Moja ya kwamba ujumbe wa Injili ulikuwa ni ahadi katika Agano Jipya. Injili haikuhubiriwa katika Agano Jipya, iliahidiwa na Mungu ya kwamba itakuja kuhubiriwa. La pili ni kwamba Injili inamhusu Kristo. Hayo ni mambo ambayo tumeyapitia tayari. Injili inamhusu mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ujumbe wowote ule ambao haumuongelelei maisha na kazi na manufaa itokanayo na kazi ya Kristo, huo sio ujumbe wa Injili. Ujumbe wa Injili unaongea, unahusu, ni hadithi, ni habari njema ya mambo ambayo Mungu ametenda kwa wanadamu kuwaletea wokovu kupitia kwa Yesu Kristo Bwana. La tatu ni kwamba ujumbe wa Injili unahusiana moja kwa moja na hukumu ya Mungu. Lengo kuu la Injili ni kusababisha watu wapone, to escape the wrath of God. Watu waokolewe na ghadhabu ya Mungu ijayo, ili nafsi zao ziokolewe. Hatuwezi kuhubiri ujumbe wa Injili kama hatuongei ya kwamba Injili inatuokoa kutokana na hukumu ijayo. Na hayo tuliyathibitisha vizuri kwa njia ya maandiko. Ya nne ni kwamba ujumbe wa Injili ni kwa watu wote, ni ujumbe wa wokovu kwa watu wote. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa dunia hii ambaye hahitaji ujumbe wa Injili, kwa sababu kila mwanadamu aliyezaliwa dunia hii, Biblia inatuambia ya kwamba amefanyika mwenye dhambi na amehukumiwa mauti, na kwa hivyo kila mmoja wetu anahitaji ujumbe wa wokovu. Ni kwa watu wote na ni ujumbe wa wokovu. Ujumbe huo unasisitiza hakuna wokovu kwa njia nyingine ila tu ni kwa njia ya kumwamini Bwana Yesu. Na ya tano ni kwamba ujumbe unafunua, unatangaza. Ujumbe wa Injili unatangaza nafasi ya toba kwa wanadamu, kwa sababu dhambi ni uasi, kumwasi Mungu. Ujumbe wa Injili unaambia watu wote ya kwamba kwa vile ni waasi, wamemwasi Mungu katika dhambi, sasa Mungu ametoa nafasi kwa wote wenye dhambi, waasi, watubu, wabadilike, waache kuwa waasi wa kumwasi Mungu, watambue nguvu na mamlaka ya Mungu, wajisalimishe kwa Mungu, na wakifanya hivyo watapata ondoleo la dhambi. Na wakipata ondoleo la dhambi, basi hawatakuwa na chochote cha kusababisha wahukumiwe adhabu ya mauti katika hukumu ya Mungu. Ujumbe wa Injili unatangaza nafasi ya toba na msamaha kamili wa dhambi. Hayo ni kwa mustasari tu kwa yale ambayo tayari tumeyapitia. Na kwa wale ambao hawajakuwa pamoja nasi, mambo hayo tumeyaweka katika group ya Bible Study na group ambazo zinahusiana na Bible Study hii. Ukienda hapo utapata notes. Ukienda hapo utapata hata audios ambazo zitakusaidia kufuatilia hayo ambayo nimeyasema. Na pia katika Facebook tunafanya Facebook Live na kisha tuna upload hizo video katika mtandao wetu wa YouTube. So mambo hayo yako, we have recorded these things and they are available in the groups and also in my YouTube, mtandao wangu wa YouTube. Na kisha tulipothibitisha hayo, tukataka kujua ni jinsi gani tutatambua ujumbe wa kweli wa Injili. Na hiyo ilitokana na sababu kuwa kuna mambo mengi sana yanayohubiriwa sasa. Kuna mambo mengi sana yanayohubiriwa kwa sasa kwa jina la Bwana Yesu, yakiitwa ni Injili ya Kristo, lakini yamefarakana na ujumbe wa Injili. So shabaha kubwa yetu katika mambo haya ni kuutambua ujumbe hasa wa Injili na kuutenga na mambo mengine ambayo yanahubiriwa kana kwamba ni Injili ya Kristo, lakini yamefarakana na ujumbe hakika wa Injili. Na kwa sababu hiyo tukataka kuona kana kwamba kuna alama tambulizi ama watermarks. Tutaangalia nini katika kila ujumbe ili tutambue kana kwamba ujumbe huo ni ujumbe hakika wa Injili ama ni Injili ya namna nyingine, ama ni ujumbe unaohubiriwa tu kwa jina la Yesu na kuitwa Injili, lakini sio Injili ya Bwana Yesu. So tukaingia katika kutazama alama tambulizi ambazo tuliziita watermarks. Na kama tulivyosema ni kwamba bidhaa zote ambazo ni hakika genuine ziko na alama tambulizi za kuweza kuzitambua kando na alama gushi, na bidhaa gushi ama bidhaa ambazo ni fake. Na kwa hayo tukawajibika kusema ya kwamba hasa katika sarufi currency za nchi zinawekwa watermarks ambazo ni vigumu kuziiga ili kuweza kutambua sarafu hakika genuine kando na sarafu fake. Kwa sababu siku hizi ni siku mbaya ambapo kila kitu ambacho ni genuine tunapata watu wengine wanatengeneza kama hicho, lakini ni gushi, ni fake. Ndio kwa maana kuna haja sana ya watengenezaji bidhaa na pia wanunuaji wa bidhaa kuhakikisha bidhaa wanazozinunua ni bidhaa ambazo ni genuine, sio miigo, kwa sababu kuna miigo ya namna nyingi. Na vivyo hivyo kuna miigo ya namna nyingi ya Injili. Kuna miigo mingi ya Injili ambayo inahubiriwa kana kwamba ni Injili ya Bwana Yesu. Na kwa sababu hiyo tukataka kuangalia ni alama gani ambazo tutaziangalia katika mahubiri ya kila namna, ambazo tutaziangalia katika ujumbe wa kila namna, ambao tutaziangalia katika unabii wa kila namna, ili kuhakikisha ya kwamba kinachohubiriwa pale, kinachofundishwa pale ni Injili ya kweli ya Bwana Yesu, kama vile ilivyohubiriwa na Bwana Yesu mwenyewe na kuhakikishiwa kwetu na wale ambao walimsikia, ambao ni mitume, Mungu akifanya miujiza ya kila namna ya kuonyesha ya kwamba ujumbe huo ni ujumbe wa Injili. Na tukaona ya kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanatambulisha ujumbe hakika wa Injili. Injili ya kweli inamtukuza Yesu Kristo juu kabisa kama suluhisho la pekee kuhusu swala nzima la dhambi. The true gospel of the Lord Jesus presents Jesus Christ to the world as the only solution concerning the issue of sin. Hakuna njia nyingine katika Injili ya kweli, hamna njia nyingine ya kuokoka kutokana na dhambi ila tu ni kwa kumwamini Bwana Yesu. Na tunaposema hayo tunamaanisha ya kwamba Injili hasa inaongelelea dhambi. Dhambi ndiyo tatizo na Injili ndiyo suluhisho. Injili ya kweli inatambua ya kwamba dhambi ndiyo shida, ndiyo tatizo, na dawa ya dhambi, suluhisho la dhambi la pekee ambalo Mungu amelitoa ni kumwamini Bwana Yesu. The true message of the gospel identifies the problem as sin. Dhambi ndiyo shida, na kwa sababu dhambi ndiyo shida iliyowalemea wanadamu kabisa, Mungu ameleta suluhisho la dhambi, na suluhisho hilo linapatikana sio kwingine mbali ni katika mwana wa Mungu Yesu Kristo Bwana wetu. So tunaangalia katika mahubiri ya kila namna, tunaangalia katika jumbe za kila namna. Je, kinachohubiriwa ni kwamba wanadamu wamekumbwa na shida ya dhambi wasioweza kujiokoa nayo, na kwamba Mungu ametoa suluhisho la shida hiyo. Hiyo ni alama moja tambulizi. That is one of the watermarks that we look to or we look for in identifying the true gospel of the Lord Jesus. Injili pia inasisitiza kwamba tunaokolewa kwa matendo aliyoyatenda Mungu tunapoyaamini. Wale tuliokuwa nao juma lililopita tuliongea hayo kwa kirefu. Ujumbe wa Injili unasisitiza ya kwamba tunaokolewa kwa matendo ambayo Mungu mwenyewe ameyafanya, ameyatenda katika kutuokoa sisi. Ya kwamba hatujaokolewa kwa matendo yetu wenyewe tunayoyafanya, ili kumshawishi Mungu atuokoe. Hayo ni mambo mawili tofauti. Ujumbe gushi wa Injili, a gospel that is another gospel or a false gospel, inasema tunaokolewa kwa matendo ambayo sisi wenyewe tunayafanya. Tukishafanya matendo hayo, tunamshawishi Mungu kwa matendo hayo ya kwamba tunastahili kuokolewa. Lakini Injili ya hakika inasema tulipokuwa wenye dhambi, wakati hatukuwa na suluhisho la dhambi, wakati tulilemewa na dhambi, Mungu alitupenda kiwango cha kutuletea suluhisho la shida yetu ya dhambi, akamtuma mwana wake ili awe mwokozi wa kutuokoa kutoka kwa dhambi. Tunaokolewa kwa sababu Mungu alituhurumia na akatupenda tulipokuwa bado sisi ni wenye dhambi, na akaleta suluhisho la kutuokoa dhambini. Haiwezi kuwa basi tutaokolewa kwa matendo yetu mazuri yatakayomshawishi Mungu ya kwamba tunastahili kuokolewa, kwa sababu alitupenda tulipokuwa wenye dhambi na akatenda mambo yote yaliyohitajika kutendwa ili sisi tupate wokovu. Alitoa wokovu kabla sisi hatujatoka dhambini. Ni wokovu wake umetutoa dhambini. Kwa hivyo ujumbe hakika wa Injili unasisitiza kwamba tunaokolewa kwa matendo aliyoyatenda Mungu tunapoamini ya kwamba Mungu ametenda matendo hayo, wala si kwa matendo yetu sisi wenyewe ya kumshawishi Mungu ya kwamba anastahili kutuokoa kwa sababu sisi eti ni watu wazuri. Hiyo ni alama nyingine ya watermark, ni alama ya tambulizi ambayo tukisikia ujumbe unaohubiriwa tunapima kama ni Injili kwa kusikiliza kwa makini kama ujumbe huo unasema tunaokolewa kwa matendo aliyoyatenda Mungu, wala sio kwa matendo yetu wenyewe. Ujumbe utakaosema tunaokolewa kwa matendo yetu wenyewe ya kumshawishi Mungu atuokoe, ujumbe huo utakuwa ni ujumbe gushi wa Injili. Na tukasema ya kwamba Injili inafunua haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani. Huo ndio mtazamo wetu wa siku ya leo. Hayo mengine tumeyatazama majuma yaliyopita. Lakini siku ya leo tunataka tutazame hasa alama tambulizi ya Injili, a watermark of the gospel, ambayo ni kwamba Injili inafunua haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani. Na mambo hayo tutaendelea kuyathibitisha na kuyaelezea kadiri atakavyotuelekeza Roho wa Mungu na katika maandiko matakatifu. Kama ambavyo tumesema hapo awali, ni kwamba ni dhambi iwatenganishao watu na Mungu. Wanadamu wametenganishwa na Mungu na dhambi. Hakuna kitu kingine kiwatenganishao watu na Mungu ila tu ni dhambi. Sin is what separates mankind from God. Hakuna kitu kingine kinasimama katikati ya Mungu na watu ila tu ni dhambi. Utajiri au umaskini hauwatengi watu na Mungu.
Mtu anaweza kuwa tajiri na awe ni mtu wa Mungu. Mtu anaweza kuwa maskini na awe ni mtu wa Mungu. Shida iliyoko katikati ya Mungu na watu sio umaskini au utajiri. Kusoma ama kutosoma hakuwatengi watu na Mungu. Mtu anaweza kuwa amesoma, ako na degrees mingi na ma PhD na kila kitu, lakini awe ni mtu wa Mungu. Na mtu anaweza kuwa hakusoma kabisa, hajui kuandika jina lake, hata akienda bank anaweka kidole kwa sababu hawezi kuweka sahihi, lakini awe ni mtu wa Mungu, ameokolewa na Mungu. Kwa hivyo utajiri na umaskini sio shida. Kusoma na kutosoma sio shida, hakusimami katikati ya mtu na Mungu kuleta uadui. Kile ambacho kinafanya mtu na Mungu wafarakane, kuwe na shida, ni swala la dhambi. Na swala la dhambi linamnyima mtu haki ya kutangamana na Mungu. Mwenye dhambi hana haki ya kutangamana na Mungu mwenye haki na Mungu mtakatifu. Kwa hivyo dhambi inawatenganisha watu na Mungu, kama vile anavyosema Nabii Isaya katika chuo chake ya kwamba mkono wa Mungu si dhaifu ukose kuokoa, wala masikio yake si kiziwi akose kusikia. Lakini dhambi za watu zimewatenganisha na Mungu. Kile kilichofanyika katika mwanguko wa mwanadamu ni ya kwamba dhambi ilileta uadui, na hayo tumeyapitia katika masomo haya, ikaleta mafarakano miongoni mwa katikati ya Mungu na watu. Kwa hivyo kile ambacho dhambi ilisababisha watu wakose ni haki ya kuwa na uhusiano bora na Mungu, kutembea na Mungu mwenye haki na Mungu mtakatifu. Kwa hivyo haki ni nini? Haki ni ile hali ya kutohesabiwa dhambi na Mungu. Haki ni ile hali ya kutohesabiwa makosa na Mungu. Hali ambayo humwezesha mtu kusimama mbele za Mungu bila kuhesabiwa na Mungu kama mwenye dhambi. That situation, that condition, that position ya kwamba Mungu unaposimama mbele za Mungu hauonewi makosa na Mungu, hakuhesabii makosa. Na pia wewe unaposimama mbele za Mungu haufinyiliwi na hisia za kujisikia wewe ni mwenye dhambi. Hiyo ndiyo haki. Na nitarudia ili ieleweke vizuri, kwa sababu tunasema katika Injili mojawapo wa alama tambulizi za kutambua Injili ya kweli ni kuangalia kana kwamba ndani ya ujumbe huo kunafunuliwa haki ya Mungu. Haki ni ile hali, that condition ya kutohesabiwa makosa na Mungu, hali ambayo humwezesha mtu kusimama mbele za Mungu bila kuhesabiwa na Mungu kwamba yeye ni mwenye dhambi. Na hali hiyo pia inasababisha mtu kusimama mbele za Mungu mwenye haki bila yeye mwenyewe kujihukumu na hisia za kwamba yeye ni mwenye dhambi. So haki inaondoa makosa, sio tu mbele ya uso wa Mungu, bali pia katika hisia za nafsi zetu. Nafsi zetu zinatakaswa na kujazwa na hisia za kuwa wenye haki, kiwango cha kuweza kusimama mbele za Mungu mwenye haki bila kuhukumika ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Na mara nyingi watu huchanganya na kutotofautisha haki na utakatifu, na ambayo ni mambo mawili tofauti kabisa. Haki na utakatifu ni mambo mawili tofauti, lakini mara nyingi watu hawaoni tofauti, wanachanganya haki na utakatifu, zinakuwa hakuna tofauti ya haki na utakatifu. Wanatumia utakatifu mahali pa haki na haki mahali pa utakatifu, kwa sababu hapajawekwa mpaka wa kujua haki ni nini na utakatifu ni nini. So tumeelezea haki. Ijapokuwa somo letu ni kuhusu haki, ni vizuri tuguze kidogo kuhusu utakatifu ili tuweze kuweka bayana tofauti ya haki na utakatifu. Utakatifu ni kule kutengwa kando kwa ajili ya Mungu. Kutengwa kando, to be separated for God. Mungu sio tu mtakatifu, bali yeye ndiye husababisha utakatifu kwa chochote kile ambacho kimetengwa kando kwa ibada yake. Chochote ambacho kimetengwa kando kwa ibada ya Mungu kinafanyika kitakatifu kwa vile kimeshikamanishwa na Mungu. Na katika Agano la Kale kulikuwa na vitu vitakatifu vilivyotengwa kando na vingine kwa ajili ya ibada ya Mungu. Na tutatoa mfano. Kwa mfano, kulikuwa hekalu liliitwa hekalu takatifu. Kwa nini hekalu liliitwa hekalu takatifu? Na ni mjengo umejengwa na mawe na umejengwa na dhahabu na umewekwa vitu. Ni kwa nini mjengo uwe mjengo mtakatifu? Ni kwa sababu mjengo huo umetengwa na mijengo mingine yote kwa madhumuni ya ibada ya Mungu. So inakuwa ni hekalu takatifu. Hekalu haliwezi kufanya dhambi, haliwezi kufanya mabaya ama lifanye mazuri. Kwa hivyo utakatifu wa hekalu hautokani na matendo ambayo hekalu imeyatenda. Imekuwa takatifu kwa sababu imetengwa ili iwe ya ibada kwa Mungu. Na tunasoma kwenye kitabu cha Zaburi 79 na mstari wa kwanza. Ee Mungu, mataifa wameingia katika urithi wako, wamenajisi hekalu lako takatifu. Mataifa wameingia katika urithi wako, wamenajisi hekalu lako takatifu, wamefanya Yerusalemu chungu chungu. Hapo tunaona hekalu linaitwa takatifu. Zaburi 138 mstari wa pili anasema mwandishi wa Zaburi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Anaiita hekalu ambao ni mjengo uliojengwa na mawe ya kwamba ni hekalu takatifu. Utakatifu wa hekalu ni kwa sababu imetengwa kwa menajili ya ibada ya Mungu. Imetengwa na mijengo mingine. Hiyo ndio imefanya hekalu kuwa takatifu, sio matendo ya hekalu.
Kitu kingine ambacho kilikuwa kitakatifu katika agano lile, utakuta kulikuwa na mkate mtakatifu. Mkate umepikwa na umewekelewa katika madhabahu ya hekalu, lakini unaitwa mkate mtakatifu. Samueli wa kwanza 21 mstari wa 4. Yule kuhani akamjibu Daudi akisema, hapana mikate ya siku zote ama ya kawaida chini ya mkono wangu, ila mikate mitakatifu, ikiwa wale vijana wamejitenga na wanawake. Yaani ni Daudi alienda kutafuta chakula katika hekalu akiwa na vijana wake walioandamana naye katika shughuli zake ama katika harakati zake, hasa katika kumkimbia Sauli aliyekuwa anamuinda ili amuue. Alipoenda hekaluni kuangalia chakula pamoja na vijana yake walikuwa njaa, kuhani akamwambia, hapa sina mikate ya kawaida ya kuliwa na kila mtu. Kile ambacho niko nacho hapa ni mikate mitakatifu. Ni kwa nini uwe ni mkate mtakatifu? Ni kwa sababu mkate huo umetolewa sadaka kwa Mungu, umewekelewa katika madhabahu, na kwa sababu hiyo umekuwa ni mkate mtakatifu. Utakatifu wa mkate huo hautokani na matendo mazuri au mabaya. Ni kule kutengwa kuwa wa Mungu ndio kunaufanya kuwa mtakatifu. Na pia tunakuta ya kwamba kulikuwa na vyombo vitakatifu. Vyombo inamaanisha ni sufuria na miko na vikombe na vijiko na sahani, si ndio? Lakini kulikuwa na vyombo vitakatifu. Ukiangalia kwenye kitabu Mambo ya Nyakati sura yake ya 5 mstari wa 5, wakalipandisha sanduku na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwemo katika ile hema, vitu vyote makuhani Walawi wakavipandisha vyombo vitakatifu. So sahani inaweza kuwa sahani takatifu, kijiko kitakuwa ni kijiko takatifu, kikombe. Kwa nini kimekuwa kitakatifu? Si matendo, ni kwa sababu kimetengwa kwa ajili ya Mungu, kimetengwa kando na vikombe vingine. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 4. Wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha, kwa sababu ni vitu vitakatifu. Ukikumbuka hadithi ya yule mfalme mwana wa Nebukadneza, alikuwa Belshaza ama alikuwa Ahasuerusu, ambaye alifanya karamu, akawaita wakuu wake wote na wageni wa kila namna, wakafanya karamu kubwa, wakawa wamekunywa mvinyo, wamelewa. Na alipokuwa amelewa, akaamurisha zile vyombo, vile vyombo vilikuwa vimetekwa kutoka Yerusalemu, vyombo vya hekalu viletwe wanywe mvinyo navyo. Na alipokuwa akifanya hivyo, akaona mkono umemwambia, mene mene tekeli, ufalme wako umekwisha. Kwa sababu alitumia vyombo vitakatifu kwa karamu ya watu wasioamini, ya makafiri. So hizo vyombo ni kumaanisha vilikuwa vitakatifu. Na alipokuwa anaongea mambo ya utakatifu, Bwana Yesu alisema ya kwamba sadaka inayowekelewa katika madhabahu, sadaka hiyo inafanywa takatifu na madhabahu. Sio sadaka inafanya madhabahu matakatifu. Ni madhabahu yanatakasa sadaka iliyowekelewa kwake. Utakatifu unatokana na yale madhabahu. Na kama vile Mungu tutaona anatuhesabia haki, tutakuta ya kwamba anatuhesabia haki tuwe na uweza Tuwe na hali ya kusimama mbele za Mungu bila kulaumiwa makosa na Mungu na bila sisi wenyewe kujisikia kama wenye dhambi. Lakini Mungu kwa vile ametutenga, alisema Bwana Yesu, nimewachagua kutoka ulimwenguni, nimewatenga. Kwa vile tumetengwa kwa Mungu, tunafanywa watakatifu kwa sababu tumeshikamanishwa na Mungu kwa njia ya Kristo. Na kisha Roho wa Mungu anafanya kazi ndani yetu kutupatia tabia ya kiungu. Pamoja na kutengwa, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu kutupatia tabia ya kiungu. So tutakuwa tu sio kutengwa, tumetengwa, lakini pia kuna kazi ya kutufanya watakatifu kwa kuingiza tabia ya Mungu ndani ya nafsi na mawazo yetu. Huo ndio utakatifu. Lakini kazi ya kutufanya watakatifu inatokana na kule kutengwa. Tumetengwa tuwe watu wa Mungu. Zamani zile hamukuwa watu, anasema Petero. Zamani zile hamukupata fadhili na rehema, lakini sasa mumekuwa watu wa Mungu. Tumetengwa tuwe watu wa Mungu. Anasema Mungu katika kitabu cha Waefeso, anapoongea ndugu yetu Paulo na Waefeso, anasema kabla ya kuweka misingi ya dunia, Mungu alituteua. He chose us in himself before the world began. Alitutenga. Petero anasema alituchagua, elect according to the foreknowledge of God. Mungu alituteua kimbele. Kitu ambacho kimeteuliwa kimewekwa sehemu tofauti na vitu ambavyo havikuteuliwa. So sisi tumetengwa kwa minajili ya Mungu ili tuwe watu wa kulitimiza kusudi la Mungu. Huo ndio utakatifu. Na utakatifu unatokana, sio, hautokani na sisi kufanya mambo mazuri. Utakatifu unatokana na sisi kushikamanishwa na Mungu. Na kutokana na kushikamanishwa na Mungu tunakuwa na tabia ya kiungu. Kwa hivyo hatui watakatifu ili tushawishi Mungu chochote. Utakatifu wetu ni matokeo ya sisi kutengwa na kushikamanishwa na Mungu. Kuna msemo katika watu wanaoongea lugha ya mama kwetu, wanasema ukitembea na mtu wa tabia fulani, hatimaye utakuwa na tabia kama yake. Na kile ambacho kitafanya uwe na tabia kama yake ni kwa sababu umetembea na yeye. Na ili utembee na yeye, kiwango cha kuwa na tabia kama yake ni lazima muwe marafiki. Huwezi kutembea na adui. Na kwa hivyo tunapohesabiwa haki, tunapopewa hiyo hali ya kutohesabiwa makosa mbele za Mungu na kutojihesabia sisi wenyewe makosa mbele za Mungu, tunatembea na Mungu. That is why sometimes tunasema safari yetu na Mungu, our walk with God. Inasema kuhusu Enoko, Enoko alitembea na Mungu. Tunapotembea na Mungu, Mungu anatuambukiza, so to say, anatuambukiza tabia ya uungu. Lakini kilichosababisha tuweze kutembea na yeye ni kwa sababu tulihesabiwa haki, akakosa kutuhesabia makosa. Sasa tunapotembea na yeye, kwa vile ameweka roho wake, kutembea na Mungu sio kuandamana barabarani, ni kushikamanishwa na Mungu. Na kinachotushikamanisha na Mungu ni uwepo wa Mungu ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ukisoma maandiko, somo letu leo sio la utakatifu, hilo litakuja baadaye. Lakini ukisoma maandiko utaona We are justified unto righteousness. Tunahesabiwa haki ili tusihesabiwe makosa mbele za Mungu. Alafu tunakuwa sanctified unto holiness. Sanctification is unto holiness, just as justification is to righteousness. Haya ni mambo mawili tofauti, na ni matumaini yangu ya kwamba hata kama hatujaelezea kabisa, lakini sasa mtu hata anaweza kufanya research yake. Everywhere there is the word sanctification is used in the New Testament, utakuta hata version zingine zina badala ya sanctification zinatumia maneno made holy. Made holy. Sanctification ni kufanywa watakatifu. Tunakuwa watakatifu kwa kufanywa watakatifu. Tunafanywa watakatifu kwa kushikamanishwa na Mungu. Kama vile hekalu halikufanya chochote liwe takatifu, kama vile mikate iliyopikwa haikufanya chochote iwe mitakatifu, kama vile vyombo, sahani na vijiko havikufanya vyovyote viwe vitakatifu, vilikuwa vitakatifu kwa sababu zimetengwa kwa makusudi ya Mungu. So haki ya Mungu, leo tunataka tuangalie haki ya Mungu. Tunatazama haki ya Mungu itokanayo na imani kama inavyofunuliwa katika ujumbe wa Kristo. Na kama tulivyotangulia kusema, haki ni hiyo hali ya kutohesabiwa makosa na Mungu, hali ambayo humwezesha mtu kusimama mbele za Mungu bila kuhesabiwa na Mungu kama mwenye dhambi na bila yeye mwenyewe kujihesabu kama mwenye dhambi. Na katika maandiko ya Biblia tunapata namna mbili za kuhesabiwa haki mbele za Mungu. In the Bible we find a record of two ways, two means, njia mbili za kutohesabiwa makosa mbele za Mungu. Njia ya kwanza ni haki ipatikanayo kwa kuyatimiza matakwa ya sheria ya Musa. Ile sheria ama torati ya Agano la Kale Waisraeli walipewa na Mungu kupitia mkono wa Musa katika mlima wa Sinai. Hiyo ndiyo haki ya kwanza. Hapo ndipo Mungu aliambia watu ili awahesabie haki, itabidi wafanye mambo yote ambayo Mungu amewaamurisha kufanya. Wakifanya mambo hayo yote watahesabiwa haki mbele za Mungu. Hiyo ni haki ya sheria. Na haki ya pili ni haki ipatikanayo kwa mtu kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo kwamba amemuondolea dhambi zake zote na kumuweka huru na nguvu na mamlaka ya dhambi. Those are the two kinds of righteousness. Those are the two ways and means that we see in the Bible through which mankind could attain to righteousness. Hizo njia mbili. Njia ya kwanza ni kufanya yale yote amri na sheria na torati ya Musa inawaagiza kufanya, na hiyo ilipewa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, walipofika pale katika mlima wa Sinai. Na haki ya pili ni hiyo ipatikanayo kwa mtu kumwamini mwana wa Mungu Yesu Kristo kwamba amemuondolea dhambi, dhambi zake zimeondolewa na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kwa sababu dhambi zake zimeondolewa, sasa Mungu hamuhesabii mwenye dhambi tena, kwa sababu dhambi zake hazimo tena kwa Mungu. Na yeye pia dhamiria yake haijihisi Ya kwamba ni mwenye dhambi kwa sababu dhambi zake zimeondolewa. Ile haki ya kwanza imefunuliwa katika sheria na Torati. That first kind of righteousness, that first way and means of attaining to the righteousness of God was revealed and manifested in the law. Kabla ya hiyo, kabla ya sheria kuja, hakukuwa na hiyo haki. Watu walifanya dhambi hata wasijue wanafanya dhambi. Paulo anasema Warumi 7, kabla sheria ije alikuwa hai, lakini wakati sheria ilikuja ikamuua. Kwa sababu kabla sheria kuja alikuwa anafanya dhambi na makosa, lakini hajihukumu kwa sababu hajui. Anasema singelijua ya kwamba kutamani ni vibaya, isipokuwa sheria ilisema usitamani. So wakati sheria ilisema usitamani, kila anapotamani alijihisi ni mwenye dhambi. Hiyo sheria, haki ya sheria ilifunuliwa katika sheria. Kabla ya haki ya sheria kuja, tutakuja kuona katika somo hili watu walifanyika wenye haki. Kwa mfano Abrahamu. Abrahamu alifanyika wenye haki, ijapokuwa sheria ilikuja miaka 430 baada ya Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu hakufanyika mwenye haki kwa minajili ya sheria. Neno linasema Abrahamu alimwamini Mungu, na hiyo imani yake kwa Mungu, Mungu akaihesabu kuwa ni haki. Abrahamu hakuhesabiwa haki na Mungu kwa kuweka mambo yote, kutimiza mambo yote ya sheria, kwa sababu sheria haikuwa. Ilikuja miaka 430 baadaye. Lakini neno linatuambia Abrahamu akamwamini Mungu, na hiyo imani yake kwa Mungu, Mungu akaihesabu kuwa ni haki. So hiyo haki ya sheria imefunuliwa katika Torati. Na tunaambiwa kwenye kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 12, Torati haikuja kwa imani. Torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Yaani Musa aliambia wana wa Israeli wataishi kwa sababu wametenda matendo ya sheria. Mtu akitaka kuishi atende matendo ya sheria, afanye kile ambacho sheria imesema. Huo ndio ujumbe ambao Musa aliwahubiri wana wa Israeli. Torati haikuja kwa imani, lakini mtu ataishi kwa matendo yake ya kutimiza kile ambacho sheria ilisema. Na Mtume Paulo anarejea mambo hayo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 5. Anasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokanayo na sheria, ya kwamba mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Haki ya sheria inasema utaishi kwa sababu umetenda yale ambayo sheria imeagiza. Usipo tenda yale sheria imeagiza, unakumbatia mauti. Unakumbatia mauti. Na kama tutakavyoona ni kwamba anapowapatia sheria Mungu anawaambia, ninaweka mbele yenu leo uzima na mauti.
Mauti.
Mchague. Mchague mnataka nini. Mkitaka kuishi, mfanye mambo ambayo sheria imesema. So Wagalatia 3 mstari wa 10.
Wagalatia 3 mstari wa 10 inasema, kwa maana wale wote walio na wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Wale wote wanatafuta haki kwa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa nini? Kwa maana katika sheria hiyo imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Haki ya sheria inakufanya haki ukitenda yote ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha sheria, na usipofanya inakulaani, unalaaniwa. Anasema wote watafutao haki kupitia kwa njia ya sheria wako chini ya laana, kwa sababu sheria hiyo ambayo wanatafuta haki kwa matendo yake, sheria hiyo hiyo imewalaani. Haki hii ya sheria ni haki ya mtu, inapatikana kwa uweza wa mtu mwenyewe kutimiza matakwa ya sheria. Ni haki ya mtu. Haki hii haitokani na imani, kwa maana sheria ama torati haikuja kwa njia ya imani. Haki hii ilikuwa ya kuwafanya Waisraeli waishi katika nchi ya ahadi, wakimsubiri yule mzao wa Ibrahimu ambaye ndiye mwenye kupokea ahadi. Haki ya sheria ilikuwa ya kuwafanya Waisraeli waishi salama na kwa utangamano katika nchi ya ahadi. Na tutaona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. I wish mtu angempatia dada karatasi nzuri. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, mstari wa 19 na ule wa 20, maandiko yanasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 mstari wa 19 na ule wa 20. Ninazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewaekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Nataka tutulie ili tuandamane. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 na wa 20. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Sheria inakuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, anasema, ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana na yeye, kwani hiyo ndiyo uzima wako. Huo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. Life na wingi wa siku zako. It is not about eternal life. Ni uhai huu wa kawaida katika nchi ya ahadi, ili siku zako ziwe nyingi. Kama siku zako zinahesabiwa kuwa nyingi, sio uzima wa milele, ama sivyo? So anasema huo ndio utakuwa uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Na hiyo inatuambia ni kwa nini Bwana Yesu alipoulizwa swali na yule kijana tajiri wa sheria, alikuja kwa Yesu akamuuliza, nitafanya nini niingie katika uzima?
Yesu akamwambia, umesoma maandiko yanasema nini? Umesoma sheria, umesoma amri zinasema nini? Kwa sababu kile ambacho uzima ambao sheria iliwaahidi ulikuwa ni uzima wa siku nyingi katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu akamwambia, shika, ukitaka kuingia kwenye uzima, shika amri. Na wale wa sheria wanatumia andiko hilo sana kusema ya kwamba Yesu mwenyewe alisema ukitaka kuingia kwenye uzima shika amri. Lakini Yesu hakuongea kuhusu uzima wa milele pale. Yesu alikuwa anamkumbusha huyu kijana maneno haya ya kwamba kumpenda Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana na yeye, kwani hiyo ndiyo uzima wako. Uzima gani? Uzima wa wingi wa siku zako, kwani hiyo ndiyo uzima wako, upate kukaa katika nchi. Uzima ambao unaingia kwa kutenda matendo ya sheria ni uzima wa kukaa siku nyingi katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidi Abrahamu na Isaka na Yakobo ya kwamba atawapatia uwe wao. Hakuna jambo la uzima wa milele pale. Na yule kijana akasema, mimi nimeshika hizo amri tangu utoto wangu, nimebakisha nini? Yesu akamwambia, uende uuze mali yako yote uje unifuate. Kumbe huyu aliyesema ameshika hizo amri miaka yote hakuwa na moyo wa kumpenda Mungu, kwa sababu alipoambiwa akauze mali aje, alienda ameghadhabika. Hangeliingia katika uzima wa milele kwa kutenda matendo ya sheria, kwa sababu sheria imepimwa, haki ya sheria imepimwa iwapatie wale uzima wa siku nyingi katika nchi ambayo Mungu aliapa kupatia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wagalatia 3 mstari wa 12 tumesoma, imesema sheria haikuja kwa imani. Na katika Torati hakukuhubiriwa ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Sheria ilihusu taifa la Israeli. Sheria ilihusu taifa la Israeli. Manabii na sheria zilihusu. Ijapokuwa manabii waliongea, hata sheria iliongea mambo yatakayokuja kuhusu Injili, lakini ilikuwa sheria na manabii walihubiri ufalme wa Israeli. Na Bwana Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka 16 mstari wa 16 ya kwamba sheria na manabii zilikuweko hadi wakati wa Yohana Mbatizaji. Sisi wasomi wa Biblia tunajua Yohana Mbatizaji ndiye nabii wa mwisho katika msululu wa manabii wa Agano la Kale. Unabii unachukua sura mpya katika kanisa la Bwana Yesu la Agano Jipya. Na katika kutimiza sheria na Torati hapakuwa na ahadi ya uzima wa milele. Hapakuwa. Walipohubiri sheria na Torati, hawakusema ukifanya sheria na Torati, ukihakikisha umefanya yote utapata uzima wa milele. Haikutoa nafasi ya uzima wa milele. Ile haki ilikuwa ni haki ambayo si haki kamili ya kumpatia mwanadamu uzima wa milele, na tutaona katika msururu wa mafundisho haya. Ile haki ya pili imefunuliwa katika Injili ya Bwana Yesu. Tumesema ile haki ya kwanza imefunuliwa wapi? Katika sheria na Torati. Haki hii ya pili inafunuliwa katika Injili ya Bwana Yesu. Na ndio kwa maana tunasema alama moja, one of the watermarks, alama moja ya kuangalia ujumbe wowote unaohubiriwa, kukagua kama ni ujumbe hakika wa Injili, ni kusikiliza kwa umakinifu kama ujumbe huo unafunua haki ya Mungu kando na haki ya Torati. Warumi 1 mstari wa 16 na ule wa 17. Na andiko hili ni mojawapo ya maandiko ninayoyapenda zaidi. Romans 1 verse 16 to 17. Inasema hivi. Paulo mtume akiongea anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, awe ni Myahudi au awe ni Myunani ama mtu wa mataifa. Paulo anasema sionei haya Injili, lakini hakomi hapo. Anasema ni kwa nini haionei haya Injili. Anasema sionei haya Injili kwa sababu ndani ya Injili hiyo ndio uweza wa Mungu ulioko, uweza uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi na kwa mtu wa mataifa. Ndani ya Injili, kama nguvu za kuokoa watu wote, Wayahudi na watu wa mataifa, umo ndani ya Injili, basi Wayahudi hawangeokolewa kwa namna nyingine. Kama nguvu za Mungu za kuokoa ziko katika Injili, basi Wayahudi kwa watu wa mataifa hawangeliokolewa kwa njia nyingine. Na hiyo inatuhakikishia ya kwamba sheria haikuwa na uweza wa kuokoa. Haikuwa na uweza kwa sababu sheria sio uweza wa Mungu uokoao. Actually tunaambiwa kwenye maandiko, purpose ya sheria, kusudi la sheria ni kufunua dhambi. Na kwingine tunaambiwa katika maandiko, Wakorintho wa pili 3, tunaambiwa ile huduma ya sheria ilikuwa ni huduma ya kuhukumiwa na mauti. It was a ministration of condemnation and death. Sheria haikupeanwa watu waokolewe na dhambi ama wapate uzima wa milele. Ilipeanwa kuonyesha watu dhambi, to highlight sin. Lakini Injili imetolewa na Mungu kwa makusudi ya kuokoa Wayahudi na Wayunani, watu wa mataifa wanaokolewa kwa uweza wa Mungu ulio ndani ya Injili. So mtu yeyote anaongea kuhusu wokovu bila Injili, wokovu wa wana wa Israeli ulikuwa ni wokovu wa kuwatoa Misri kuwapeleka Kanani, nchi ya ahadi. Ulikuwa ni wokovu wa kuwaokoa kutoka kwa Wajebusi na Wahiti na wale maadui wao wengine. Walipo washinda maadui hao, wali shout haleluya, Mungu amewaokoa. Hawakuwa na wokovu kutokana na nguvu za dhambi. Hawakuwa na wokovu kutokana na nguvu na mamlaka ya giza. Lakini uweza wa kuokoa Wayahudi kwa Wayunani ni katika Injili ya Bwana Yesu. Myahudi haokoki. Hata Myahudi mwenyewe haokoki kwa kuweka sheria. Anaokoka akiamini Injili. Na ndio kwa maana Paulo anasema, Paulo mwenyewe ni Myahudi. Mwenyewe ni Myahudi, anaelezea Uyahudi wake katika kitabu cha Wafilipi sura yake ya 3, vile yeye ni Myahudi. Ametahiri siku ya 8 kuingizwa katika agano la Mungu na Ibrahimu. Yeye ni wa kabila la Benjamini, anasema. Yeye ni Mfarisayo wa Wafarisayo, mambo yao yote. Lakini aliyahesabu hayo yote kuwa bure alipomjua Bwana Yesu. So anasema haoni haya. Huyu ni Myahudi, anasema Myahudi wa Wayahudi. Anasema haoni haya Haonei haya Injili. Na sababu ya kutoonea haya Injili ni kwa sababu Injili ndiyo uweza wa Mungu wa kuokoa watu wote, Wayahudi na Wayunani. Ni kwa nini anasema, ni kwa nini Injili iwe ndiyo nguvu ya Mungu ya kuokoa watu wote? Anaendelea kusema mstari wa 17, anasema sababu ya Injili kuwa ndiyo uweza wa Mungu uokoao watu wote ni kwa maana ndani ya Injili, maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Haki ya sheria ilidhihirishwa, ilifunuliwa katika sheria na Torati. Lakini haki ya imani ambayo inaitwa haki ya Mungu inafunuliwa katika ujumbe wa Injili. Kwa hivyo ujumbe wa Injili unahubiri haki tofauti na ile haki ya sheria. Unafunua haki namna nyingine. Unafunua njia nyingine ya mtu kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Na kuna hatari ya kutofahamu hiyo haki. Kuna hatari ya kutofahamu hiyo haki, na naona saa zetu zimeisha. Tutaendelea tu kidogo alafu tutamatishe. Angalia kitabu cha Warumi sura yake ya 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Paulo anaongea kuhusu ndugu zake wa Israeli. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua ama ombi langu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Anaongea kuhusu wana wa Israeli. Anasema kile kitu ambacho anakitamani sana moyoni mwake na ombi lake kwao kwa Mungu ni wa kwamba waokolewe. Hiyo inakwambia aje? Hawajaokolewa, si ndio? Anakwambia kwa jambo hilo ya kwamba watu wake wa Israeli hawajaokolewa. Ndio kwa maana anaomba waokolewe. Kisha anasema mstari wa pili, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini juhudi ile si katika maarifa. They are zealous, wako na bidii ya mambo ya Mungu, lakini bidii yao ni bila maarifa, ni bila ufahamu. Na kwa sababu hiyo bidii yao haijawaokoa. Ndio kwa maana anawaombea waokoke. Bidii ndani ya Mungu bila ufahamu wa haki ya Mungu haina maana. We can be very active. We can be very zealous. Tunaweza kuwa na mikakati na shughuli za kila namna, bidii katika Mungu, lakini kama hatukufahamu haki ya Mungu, hiyo bidii yote itakuwa ni bure. Tutafanya bidii lakini hatujaokoka. Anaendelea kusema mstari wa 3, kwa maana, na hiyo ndiyo muhimu, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa nini wasijue haki ya Mungu na wako na haki ya sheria? Ni kwa sababu haki ya sheria ni haki namna moja, na haki ya Mungu haikufunuliwa katika sheria, inafunuliwa katika Injili ya Bwana Yesu. Ndio kwa maana Wayahudi hawajui haki ya Mungu kwa sababu haikufunuliwa katika sheria, imekuja kufunuliwa katika Injili ya Bwana Yesu. Na kwa sababu wameikataa Injili ya Bwana Yesu, wameshikilia haki yao wenyewe ya sheria, Hawakujiweka chini ya haki ya Mungu, na kwa hivyo bidii yao yote haijawaletea wokovu. Ni hatari kutofahamu haki ya Mungu. Ni hatari mno kutojiweka chini ya haki ya Mungu. Na anaendelea kusema mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Haki ya sheria inaisha katika Kristo. Tukifika kwa Kristo, sasa kile kinachohitajika ni mtu ahesabiwe haki kwa imani. Tumeambiwa pale awali sheria haikuja kwa misingi ya imani. Na hapa anatuambia kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria. Kuhusu napenda ile ya Kimombo, the King James Version, inasema for Christ is the end of the law for righteousness. Mtu atafutaye haki akija kwa Kristo, hapo ndipo mwisho wa kutafuta haki kwa njia ya sheria. Christ is the end of the law for righteousness, so that everyone who believes is justified. Tunapokuja kwa Kristo, tunaingia katika haki namna nyingine, lakini haki hiyo inafunuliwa katika Injili ya Bwana Yesu. Ndio kwa maana Paulo amesema sionei haya Injili, kwa maana ndiyo uweza wa Mungu uokoao. Ni kwa nini ni uweza wa Mungu uokoao? Kwa sababu ndani ya Injili imefunuliwa haki ya Mungu. Hiyo haki ya Mungu ndiyo uweza wa Mungu wa kuokoa. Kwa sababu ni nini kinamfanya mtu aangamie? Ni dhambi. Wale wote wataangamia. Hawataangamia kwa jambo lingine lolote lile, wataangamizwa na dhambi. Na kwa nini wataangamizwa na dhambi? Tunaambiwa katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 14 ya kwamba amwaminie mwana wa Mungu huyo hahukumiwi. Hahukumiwi. Kila amwaminie mwana wa Mungu hahukumiwi. Kwa nini asihukumiwe? Kwa sababu kumwamini mwana wa Mungu kunaondoa dhambi, na si mtu anahukumiwa, ni dhambi inahukumiwa. Kama mtu angelikuwa na dhambi angehukumiwa. So wakati mtu anakuja kwa Kristo, dhambi yake inaondolewa. Sasa hahukumiwi kwa sababu hana makosa mbele za Mungu. Lakini inasema hiyo Yohana 3:18, na wale hawakumwamini Kristo wamehukumiwa tayari. Kwa nini wamehukumiwa tayari? Kwa sababu hukumu ya mauti iko juu ya shingo zao. Kwa sababu kama tulivyoona majuma kadha yaliyopita, wanadamu wote walifanyika wenye dhambi na wakahukumiwa mauti katika dhambi ya Adamu. Wasiomwamini mwana wa Mungu wamehukumiwa tayari, na inasema hapo mstari wa 18, kwa sababu hawakumwamini mwana wa pekee wa Mungu. He who believes in the Son of God is not condemned. But he who does not believe in the Son of God is condemned already, because he has not believed in the only begotten Son of God. So, one of the watermarks, alama tambulizi ambazo haziwezi kuigwa. Ile alama ukiona unajua hiki kitu ni genuine. Alama moja wepo ambayo tukiona tunajua ujumbe unaohubiriwa ni hakika ni ujumbe wa Injili, ni kama ujumbe huo unafunua haki ya Mungu kando na haki ya sheria. Na hiyo ni muhimu. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu kuna wengi, hata wahubiri wa leo wanahubiri haki ya sheria, wanahubiri Torati, wanahubiri mambo ya Walawi.
na Kumbukumbu la Torati, mambo ya kisheria, na wanaahidi watu wakifanya mambo hayo watakuwa na uzima wa milele. Lakini haki itupeao uzima wa milele haipatikani ila ni katika Injili ya Bwana Yesu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38 na ule wa 39. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 38 na 39. Hapa Injili inahubiriwa na mitume, na wanasema basi na ijulikane kwenu, wanaambia Wayahudi, na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa huyo ambaye ni Kristo mnayehubiriwa, ni kwa yeye mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo Kristo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Mstari wa 39, na kwa yeye, na hiyo ndiyo muhimu, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yote, yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Mitume wanahubiri Injili, lakini wanahubiri Injili wakifunua haki ya Mungu katika Kristo. Lengo lao ni kufunua haki ya Mungu katika Kristo, na haki inahusika na dhambi. Wanasema ijulikane kwenu kwamba kwa huyo Bwana Yesu mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Dhambi inaondoka kwenu kupitia kwa huyu Yesu. Na kwa yeye kila amwaminie anahesabiwa haki kwa mambo yote, hata yale ambayo hangehesabiwa haki kwa torati ya Musa. Hiyo inakuambia nini? Torati ya Musa ilikuwa na kiwango cha haki, lakini haingehesabia watu haki kamili. Ilikuwa na kupungufu, haingehesabia watu haki kamili. Huo ndio ujumbe wa Injili mitume waliouhubiri, ya kwamba kuna mambo ambayo sheria ya Musa haingehesabia mtu haki, lakini kwa huyu Yesu mnasamehewa dhambi zote, mnawekwa haki kikamilifu. Na katika Warumi 8 mstari wake wa 2 inasema yale yasiyowezekana kwa sheria, yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa kuwa ilikuwa dhaifu, kwa udhaifu wa hali ya mwili ya watu, Mungu ameyafanya yasiyowezekana na sheria. Kwa udhaifu wake Mungu ameyafanya kwa kuleta mwana wake katika mwili kama wetu na afe kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo hiyo ni hakika. Matendo imesema anayemwamini Bwana Yesu anahesabiwa haki kwa mambo ambayo hangehesabiwa haki kwa sheria ya Musa. Na Warumi 8 inasema yasiyowezekana kwa sheria Mungu ameyafanya kwa kuleta mwana wake. Ujumbe wa Injili unafunua haki ya Mungu, haki kamili ya Mungu, ambayo mtu akihesabiwa haki kwa namna hiyo anapata kuwa na haki ya uzima. Kwa sababu dhambi ikiondoka, mauti inaondoka. Na mauti ikiondoka, mtu anaishi katika uzima wa milele. Kwa sababu dhambi ndio ilileta mauti. Na mauti ikiondoka, dhambi imeshindwa. Kwa sababu zinafuatana hivyo. Dhambi ililete mauti. Na kama mauti iko, hakuna uzima wa milele.
Dhambi ikiondoka, mauti inaondoka. Mauti ikiondoka, kunafunuliwa uzima wa milele. So tunapohesabiwa haki kamili ndani ya Kristo, kusudi kubwa la Mungu, lengo la Mungu kwa kutuondolea dhambi kiwango hicho ni ili tuwe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa nini? Kristo anapokuja anakuja kushughulikia swala la dhambi, kushinda na kuondoa dhambi ili afunue uzima wa milele. So anasema Warumi 3 mstari wa 30 na 28, na nafikiri nitakamilishia hapo. Romans 3 verse 28. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. So anasema mtume, sionei haya injili ya Bwana Yesu, kwa sababu ndiyo uweza wa Mungu wa kuokoa Wayahudi kwa Wayunani, waliokuwa na sheria na wasiokuwa na sheria. Ujumbe wa injili ndio uweza wa Mungu wa kuokoa. Lakini kinachofanya ujumbe wa injili kuwa uweza wa Mungu wa kuokoa ni kwa sababu ujumbe huo unafunua haki ya Mungu. Na tutakuja kuona inaitwa haki ya Mungu kwa sababu inatoka kwa Mungu. Next Friday tutaona ya kwamba inaitwa haki ya Mungu kwa sababu inatoka kwa Mungu, haitokani na mtu mwenyewe. Na kwa sababu saa zetu zimeisha, hata hatuna nafasi ya majadiliano, nitawaomba radhi kwa leo, tusiwe na majadiliano, tuwe na majadiliano Friday ijayo. Tutabakisha dakika kama 15 za kuendelea na majadiliano. Lakini cha muhimu ni kwamba kipengele cha leo kinasema na kitaendelea, kile alama moja ya kuangalia kwa umakinifu katika ujumbe wowote ni kama ujumbe huo unafunua haki ya Mungu kando na haki ya sheria. Bwana awabariki sana, awaneemeshe na awatende mambo mema. Nafikiri nitamwalika ndugu yetu.